Deus Ruwaichi, mpendwa sana Baba Dekano Padre Gani Mvungi, mpendwa sana paroko aliyemaliza muda wake, paroko wa parokia ya Kimara Bikira Maria Mama wa Mungu, baba yangu Padre Timothy, mpendwa sana Padre Patrick, paroko huko Kimara Mtoni, mpendwa Padre Castor Ngoi, watawa, ndugu wangu katika urika, tena kazi pamoja nami Shemasi Amandi Shirima, wapendwa sana kamati tendaji, wapendwa sana wanafamilia wa familia hii ya Bikira Maria Msaada wa Daima. Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya imani niliyopitishiwa kwanza kabisa na wazazi huko nyumbani, na nadhani kuna mwanaparokia mmoja mwenzetu msaidizi Philbert, tunapoingia akiwa na furaha kabisa amesema nimemwona mama yako. Mimi sijamuona, sijui yuko hapa. Naambiwa wapo wazazi wangu hapa. Napomshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na imani, kwa nafasi ya pekee na washukuru wao pia. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya wito. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya kuwa jinsi nilivyo. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya kanisa na kuniamini, kuniaminisha, kunipa nafasi ya kutumikia mwili wa Kristo, yani kanisa, yani jumuiya hii kwa sasa ya Bikira Maria Msaada wa Daima. Kwa kweli ninachomuomba huyu mama yetu Msaada wa Daima ni anisaidie kumuona mwanaye Yesu Kristo katika nafsi ya kila mmoja wenu. Nadhani Baba Askofu Mkuu ametuaminisha mimi kama paroko na Shemasi Amandus kuwahudumia kwa namna hiyo, kumhudumia Kristo katika nafsi ya kila mmoja wenu. Nadhani hilo ndilo linalonisukuma, kwa sababu Kristo amenihudumia sana, amenihurumia, amenipenda, amenisamehe. Nadhani hayo ndio yanayonisukuma mimi pia kuwa hapa. Ningekuwa nimemaliza, lakini kwa sababu basi nimeaminishwa nafasi hii, nipende kuyafanya mambo mawili ya kiutendaji kama paroko. Kwanza, Baba Askofu, wakati wa adhimisho uliona kwamba mapaji hayakuletwa, lakini ilikuwa ni mtindo ambao tulishauriana tukasema basi atayasoma tu. Kumbe tuna kanda zetu tano na kanda ya kanisani imetoa kwako Baba Askofu kilo 80 za mchele. Kanda ya Korogwe asilia imetoa kilo 60 za sukari, na kuna kanda nyingine. Kwa namna pekee baba, ukiwa umeketi hapo hapo, ungependa kufanya mambo mawili. Kwanza, kuna zawadi za pekee na mambo kadhaa yangependwa kuletwa hapa. Ningeomba WAWATA kwa namna pekee mwanze kuleta zawadi yenu